Upande wa JKT Mlale wameichapa Polisi Moro goli 1-0 katika mchezo uliofanyika kwenye dimba la Majimaji mjini Songea katika michuano ya ligi soka daraja la kwanza inayoendelea hapa nchini. Tuungane na bingwa cross Geoffrey Nilahi kwa taarifa kamili.
Polisi Moro waliingia mjini hapa wakiwa na pointi 6 huku wenyeji wao JKT Mlale wakiwa na pointi 4. Kwa matokeo ya mchezo huo, JKT Mlale wana pointi 7 hivi sasa na kuacha nyuma wapinzani wao wa karibu Polisi Moro kwa tofauti ya pointi 1. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo huku kila mmoja akitamba kuwa mshindi kwenye kundi lao.
Tarudi nyumbani kwenda kucheza na Kimondo, na baada ya mechi ya Kimondo tutacheza na Kurugenzi ya Mafinga pale kwetu. Mimi nadhani bado tutaendeleza moto wetu ule wa kuongoza, kwa sababu na hao wenzetu nao wanatoka huko nje. Kwa hiyo nao utaona watakachokuwa wamekifanya huko nje.
Kiukweli Polisi ni timu ambayo ni ya muda mrefu, lakini kwa maana performance si timu bora kabisa, tofauti na ambavyo nilikuwa nafikiria. Ni timu ambayo iko ya kawaida sana. Siamini kama wanaweza kutufunga hata wakiwa nyumbani kwao.
Baada ya mchezo huo, JKT Mlale watakwenda kuvaana na Kimondo FC ya Mbeya. Kutoka Songea michezo na burudani, mimi ni bingwa Cross Geoffrey Nilahi, Channel 10.